Sisi tunahusika na kuongeza value za watu. Tunaamini the number one asset ya TCRA ni watu wake. That's the number one asset. Lakini sifa ya dhati ya asset ni kuappreciate. You need to become better. Rais wa 16 wa Amerika, Bwana Abraham Lincoln, aliwahi kusema maneno ambayo huwa nayapenda. Alisema hivi, namheshimu sana mtu ambaye leo yuko bora kuliko alivyokuwa jana. Yaani kama unajifunza kila siku unakuwa bora zaidi, na ubora wa mtu uko infinity. Yaani you can get better and better and better. We get paid by bringing value to the market. If we want to get paid more, add your value. Sawa jamani? Hebu mwambie jirani yako, double your value. Mwambie jirani yako. Yes. Double your what? Your value. Kwa mfano, kuna watu hapa wako very busy, very very occupied. Lakini nikwambie njia mojawapo ya kuokoa muda ni kusoma vitabu. Kwa sababu unaposoma vitabu unakuwa smarter. Unapokuwa smarter unatumia muda mchache kwenye shughuli zako. 1 year of wisdom is better than 20 years of hard labor. Mfalme Sulemani alimpendezesha Mungu na Mungu akamuuliza Sulemani, nikupe nini? Mnakumbuka Sulemani alichagua kitu gani? Alichagua hekima, si ndio? Sulemani anasema nilimtafuta hekima tangu ujana wangu, nikampenda kuliko fimbo za kifalme na viti vya enzi, nikamchagua kuwa bibi harusi wangu. Inasemekana Mfalme Sulemani ndio alikuwa very rich person, na anasema nilipopata hekima nilipata kila kitu. Sometimes stress inatokana na kutojifunza. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa leo hii sisi tumekuja kuwakumbusha tu. Unajua hapa kuna wasomaji wengi wa vitabu, lakini tumekuja kukumbushia umuhimu wa kuendelea kujisomea. Tulipotoka mashuleni ndio muda wa kuanza kusoma sasa. Ukifika London kwenye usafiri wa public, kwa sababu wao kacha ya kusoma wameshaiendeleza sana, utakuta watu wameshika vitabu wanasoma kwenye usafiri wanasoma. Hebu panda basi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, uangalie idadi ya watu wanaosoma kwenye basi, utapata clue ya kacha ya usomaji iko kiasi gani. Au tembelea library yetu ya taifa pale, nenda kawaulize takwimu kwa wiki watu wangapi wanaingia mle ndani. It's a very small number. So my friend, hapa wengine most of us are young people. Kesho na kesho kutwa utaitwa kwenye interview. I can assure you, kama unataka kupass any interview bila stress, penda kusoma vitabu. Jamaa wangu mmoja huwa anasema hapa Tanzania hakuna competition kwa sababu wasomaji ni wachache. Wewe ukiwa unajisomea vitabu unakuwa huna competition. Mimi niliwahi kwenda kwenye kampuni moja ya Waitaliano, wao wanaagizia dawa za binadamu hapa nchini, na nikawaomba nafasi pale, wakaniambia hatuna nafasi kwa sasa hivi. Kuna kitabu kimoja kinasema Before You Quit Your Job. Before You Quit Your Job kinafundisha umuhimu wa kujitolea. Nikaikumbuka hiyo concept ya huyo mentor wangu, nikawaambia can I work for free? Waliposikia hilo neno kwamba nataka kufanya kazi bure, wakakubali. Wakanipa opportunity. Hiki kitabu kuna chapter inasema work for free. Nilifanya kazi pale for 2 weeks. Nikawa na deliver kuliko mtu yeyote yule anayelipwa mshahara kwenye kampuni. Sasa wale Waitaliano wakawa wanajiuliza, tunapata shida kwa train watu hapa kwa muda mrefu kabla hawajaanza kudeliver. Huyu jamaa kuna kitu gani anachokijua? Akaniita manager ofisini. Akaniuliza, what's your secret? Nikamwambia I have got special food. What is that kind of food? Nikamwambia these books. I read books. Unajua nilichoambiwa? Nikaulizwa, do you have a passport? Kwa mara ya kwanza nilienda Ulaya kwa sababu ya kusoma vitabu. Naomba mnipige makofi tafadhali. Pigeni makofi. Sawa. Kuna watu hapa wana struggle, wanajiuliza labda amechelewa kupata promotion. Hauhitaji kuwatafuta watu wa kufanyia promotion. Watu wanatakiwa kufukuzie kukupa nini? Promotion. Ndio maana naambia kwamba keep working harder on yourself than you do on your job. Because if you become better, everything around you becomes what? Becomes better. For things to change for you, you must change. Watu wengi wana struggle kutaka kuchange mambo ya nje. Just change yourself. All around you, things will change. Ukitaka kuenjoy maisha nyumbani kwenye familia, kuna vitabu vizuri vya kusoma. Kuna vitabu vizuri vya kusoma.
Ulisha kumuona mtu analalamika lalamika sana kuhusu nyumbani kwake, maneno maneno mengi. Kuna kitabu chake kiko hapa, kipo hiki hapa. Kinasema How to Win Friends and Influence People. Nani amekisoma hiki? Ni special kwa ajili ya kudili na watu. Unaambiwa uwezo wa kudili na watu ni very rare thing. How to deal with people. If you can have this capacity, popote pale utazidi kupata promotion kuliko mtu mwingine yeyote, hata kama ana elimu kuliko wewe. Kwa sababu hiki kitabu kwanza kinakufundisha tabia moja ya muhimu sana. Chapter 1 wanasema don't complain. Don't complain, don't criticize. Kuna watu wao tabia yao ni kulalamika. Joto likiongezeka hata hapa ndani, yeye wa kwanza atalalamika. Joto likiongezeka. Kwa sababu yeye tabia yake ameshajitune kufanyaje jamani? Kucomplain. Lakini watu ambao wako solution oriented, akiona tatizo anatulia kidogo, anatafuta solution. Hao ndio watu tunaowahitaji. Kwenye hii kampuni au kwenye hii taasisi kuna assets na liabilities, kwa maana ya watu. Yaani kuna watu ambao humu ndani wakiondoka kuna gap kubwa sana, wakiondoka TCRA. Yaani TCRA ina suffer. Kwanza wale wakubwa kule juu kwenye bodi wakisikia huyu mtu anataka kuondoka wanasema, "I say brother, hebu njoo kidogo. Vipi, shida nini? Tuongeze mshahara au tatizo nini?" Ukiona unaondoka hata kampuni ya Yumbi, hilo ni tatizo. Nafikiri brother pale amenielewa. Unaitwa nani brother? Eh? I said, eh? Yes. So my dear friends, in this book, when you read it, kwa sababu muda wetu ni mchache, ndio maana how many people do you have notes here? Wangapi mna notes, mna notebook? Tuone notebooks. Ah, si. Hii taasisi mjipige makofi kwa hilo. Kwa sababu si kawaida kwenda sehemu unakuta watu wana notebook nyingi namna hii. Metango aliniambia don't trust your memory. Don't make your brain a briefcase. Take notes. Si ndio? Take notes. Wajukuu zako watakuja kukagua ulikuwa unajifunza nini. Amerika sasa hivi wanaandaa kitu kinachoitwa Presidential Library. Wanavikusanya vitabu vyote alivyosoma Obama, wanaviweka kwenye library. Kwa sababu yule jamaa ni very special man. Mwaka 2004 alitoa speech dunia nzima ikamjua. Mwaka 2004 bado hajawa rais kabisa, 2004 ndio alitoa speech kali. Nenda kwenye YouTube andika the speech which made Obama president. Alialikwa kwenye convention ya mkutano wa kampuni yao wa party yao Democratic Party, akazungumza kwa dakika chache, siku hiyo dunia nzima ikamjua. Niwahakikishie kuna watu wanapata promotion kwa sababu ya uwezo wa kuzungumza. Au mnasemaje? Na kuna watu wanaishi kwa sababu ya kuzungumza, na kuna watu wanapata promotion kwa sababu ya kuzungumza. Sasa kuna vitabu special kwa ajili ya mambo hayo. Kwa mfano, kuna kitabu ambacho kinafundisha jinsi gani ya kuweza kuongea vizuri. Speak to Win. Hiki hapa. Speak to Win. How to present with power. Unaambia ukienda mahali ukamkuta mtu ana present watu wanasinzia, mpige presenter. Tatizo sio wanaosinzia, tatizo ni nani jamani? Anayezungumza. Kwa nini watu wanasinzia? Kwa hiyo haya mambo yote yako hapa. Wewe soma vitabu kama kwa kuenjoy, soma vitabu kwa kuenjoy. Usisome kwa ukariri, just to understand. Unakuwa kama bondia anajiandaa siku ya mechi. Siku ya mechi yuko na stamina ya kutosha. Ngumi moja tu mtu analala chini. Kwa wale mnaofuatilia ngumi, kuna kitu kinachoitwa left uppercut. Nani anajua hiyo kitu? Hiyo ngumi ukipigwa hiyo moja unakaa chini unaomba uji wa ulezi. Umekaa chini pale. Mtu anaifanyia mazoezi ya kutosheleza. So this is one of the book, my friends, I encourage you to have it in your library. Tukiwa nyumbani, ukitaka watoto wako wasome sasa. Najua wengi wetu tuna watoto hapa. Ukipenda watoto wako wawe wasomaji. Ukiwa nyumbani, penda kushika vitabu. Bila kusema chochote. You are sending a very powerful signal to your children kwamba see, reading is very important. Lakini wewe umeshika remote. Imefika saa 2 unamtafuta mtu anaitwa Bondita. Nani anamjua Bondita? Saa 2 anatafuta Bondita, alafu anamwambia someni. Nani atasoma saa moja? Unatuma double standard message. After all, kile unachokifanya ndio wanakichukua. Ukiwa haupo ndio wanagombania remote. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na vitabu nyumbani, soma na watoto pia wapatie wasome. Hiyo ni kacha nzuri. Kama kweli tunapenda kuoga, kila siku asubuhi tunaoga, hata ubongo unahitaji kuoshwa. Tunaosha kwa kutumia hivi vitu. Na wale mnaomwamini Mungu, ukipenda kusoma vitabu kama hivi, hata Biblia au Qur'ani, utakuwa msomaji mzuri. Mtu asiyependa kusoma hivi vitabu, hata Qur'ani au Biblia asome. Au mnasemaje? So my friend, this is one of the books which I want you to encourage you.
Na wale ambao tuna tabia ya kupanga vitu na kuahirisha, kuna dawa yake hii hapa, eat that frog. Kula chura. Una mipango mizuri lakini utekelezaji tatizo. Soma hiki kitabu. Anasema 21 great ways to stop procrastinating and to get more done in less time. Jinsi ya kutumia muda mchache. Unaambiwa fail faster, usiogope kuferi. Watu wengi hawafanyi mambo kwa sababu wanaogopa kufanyaje jamani? Kuferi. Kuferi ni sehemu ya maisha. After all, wale ambao wako successful sana wameferi zaidi. Ukimwona mtu amepata kazi nzuri, mara nyingi unakuta ameapply. Yaani ameapply kazi nyingi. Mtu ameapply barua 4 anasema ameapply. Kuna kijana mmoja alipokuwa hana kazi akaanza kutuma barua. Akawa anatafuta kazi fulani ya marketing. Akatuma barua kwenye kampuni ya kwanza, hakujibiwa. Akaandika barua ya pili, akaendelea kuandika, hakukata tamaa. Zilipofika barua 300, akasema hivi barua zangu huwa zinafika kweli? Ngoja nifuatilie. Akaamua kwenda kwenye kampuni ya kwanza. Sasa nimefuatilia barua yangu, nilituma barua hapa kwa ajili ya kuomba kazi. Wakamwambia hapana, ile barua yako ilipofika tulituma makao makuu, huwa sisi mambo yote ya hiring yanafanyika HQ. Kwa hiyo alipojua hilo akaamua kwenda HQ. Kumbe kampuni zote zile alikuwa na apply zote zina parent company ambayo ni moja, kampuni na mwajiri ni huyo mmoja. Alipofika pale, alipojitambulisha jina lake, wakagundua yeye ndiye anayeongoza kwa kuapply. Barua 300 zilishakuja. Yaani kiasi kwamba mpaka general manager wa kampuni akishasema huyu kijana akitokea hapa, mwambie ni aje tuongee naye. Alipofika kwa bosi, bosi akamwambia, kijana, nilijua utakuja. Kuanzia leo umepata kazi. Barua zako tumezipata, ziko 300 mlundo. Hii inatuambia nini? The law of average. If you try many times, you win more than the one who doesn't take more chances in this life. Kwa chochote unachokitaka, wale ambao mjaoa, kuna mtu hajaoa hapa, nafikiri wote mshaoa. Inategemea na idadi ya watu unao take chances. Au mnasemaje jamani? Vijana wamenielewa vizuri. Haya mambo yanaishi kwa average. Jesus alikuwa anatoa mfano wa mpanzi. Mpanzi alipanda mbegu nyingi, zingine zikaanguka kando ya njia, zikafanyeje? Zikadonolewa, zikaondoka, zingine zikakaa kwenye mwamba, zikakauka. Si ndio alisema hivyo? Lakini anasema baadhi ya mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa matunda. Panda mbegu za kutosha. Mwambie jirani yako, panda mbegu za kutosha. Yes, panda mbegu za kutosha. Wewe unasoma vitabu vinne unasema umesoma. Bill Gates anasoma kitabu kimoja kila wiki, tena anasoma hard copy. Niwaambieni hard copy iko very serious katika usomaji kuliko soft copy. Hii soft copy unakuwa na vitabu 200 kwenye simu, baada ya muda mfupi watu wanapiga simu wanakudai hela. Unaacha kusoma kitabu. Kwa hiyo kunakuwa na distraction nyingi. Ila hard copy ukisema nasoma nusu saa, hakuna distraction, umeme ukikatika, chaji ikiisha, hamna shida, si ndio? Kwa hiyo hard copy bado zitaishi. Na tukiwa na hard copy watoto wetu watasoma. Ukiwa umeshika simu unasoma, mtoto pale anajua unaangalia katuni. Na yeye anataka avute kidogo apate katuni. Kwa hiyo bado tuna encourage sana hard copies ziweze kuwepo kwenye nyumba zetu. Yeye Bill Gates anasoma kitabu kimoja kila wiki. Kwa mwaka anasoma vitabu 50. Tangu alipokuwa the richest man in the world kwa miaka 20, hamna mtu aliyemtoa pale. Unajua ni kwa sababu gani? Anasoma vitabu. Aliwahi kuulizwa mke wake, why your husband is such a smart man? Akasema tu, he reads books. He reads what? Books. Yaani wewe ukishasoma vitabu, mshahara unapanda haraka mara moja. Kama kuna madeni, kama mtu anasumbuliwa madeni, anasumbuliwa madeni ndani. Maana duniani kuna madeni mazuri na madeni mabaya. Deni zuri linakutajirisha, deni baya linakufanyeje? Linakufilisi. Hakuna watu wanaopendwa na makampuni au na mabenki kama wafanyakazi. Kwa sababu wao wanakata kitu chao kabla haujapata hela yako. Mfanyabiashara anaenda kulipa yeye mwenyewe. Sasa ukitaka kufaidika na mikopo, hata hii mikopo ya kazini, soma vitabu kama hiki hapa, Cash Flow. Nani amekisoma kitabu cha Cash Flow? Kinafundisha magrupu manne ya watu. Kundi la kwanza, kuna watu wana muda wa kutosha, tatizo hawana hela. Huyu mtu ukimwambia twende mahali fulani, anakuambia nakuja sasa hivi, andaa nauli, si ndio? Tatizo sio muda, tatizo kwake ni nini? Ni hela. Alafu kuna kundi la pili la watu, unakuta huyu mtu ana hela ya kutosha, tatizo muda. Hela ipo, ukimwalika kwenye harusi anakuchangia tu haji. Muda hana, ila hela ipo. Ila kuna kundi la tatu, unakuta hawa watu muda hawana, Na hela hawana. Wanaitwa busy for nothing, si ndio? Ukiona huwezi kumpata very busy, nenda kaangalia kwenye account. Hiyo inaitwa rat race, si ndio jamani? Rat race. Na kuna kundi la nne la watu ambao muda wanao na hela wanayo. Wewe unataka kuwa kundi lipi? Kundi lipi? La nne. Wangapi wanataka kuwa kundi la nne? Kunyosha mikono. Hilo ni kundi la wasoma vitabu hilo. Hilo ni kundi la wasomaji wa vitabu. Mambo mazuri yanakuja kwa mipango. Au mnasemaje? Yote mambo mazuri yanakuja kwa mipangilio. Tusome vitabu kama hiki Cash Flow Quadrant, alafu unasoma kitabu cha investments. Ukisoma kitabu hiki cha investments, ukifika benki wanakukimbilia kwa sababu wanakuona kwamba uko smart katika matumizi ya hela. Kuna watu wameajiriwa kuwatafuta watu wawape hela. Wakati watu wanahangaika hela, kuna watu wameajiriwa kuwatafuta watu wachukue nini? Hela. Ukifika benki hawakuulizi wewe una cheti gani. Wanataka kitu kimoja, bank statement. Ili wajue kama unajua kutumia nini? Pesa. Kuna kitu kinachoitwa liability na asset. Liability is anything which takes money from your pocket, and an asset is something which you put money in your pocket. Kuna watu wako loaded na liabilities. Si kwamba hapati hela, anapata pesa, lakini nyingi zinaliwa na liability. Na liability mbaya kuliko zote ni kuwa na brain ambayo ni liability. Mtu ambaye ana brain ambayo ni liability, akipata hela huwa zinatoka tu, zinapitaga tu, zinaondoka. Yaani yeye haziwezi kukaa. Tukigawana hapa milioni 200 200 hapa, tukaambizana baada ya miaka 5 tukutane. Kuna watu ukiwauliza, vipi ndugu yangu, hizi hela ziko wapi? Kuna baadhi watasema Mungu anajua zilikoenda, si ndio? Kwa sababu haya mambo ni swala la tabia. Kuna tajiri mmoja aliyewahi kusema, watch what the poor people are doing and don't do it, and watch what the rich people are doing and do it. Ukimwona mwenzako anaamka saa 11, rich person, na wewe fanyeje? Amka. Kwa sababu zile tabia ndio zinamfanya awe hivyo. Kwa hiyo hivi vitabu vimeandikwa na watu. Kwa mfano mimi huyu Kiyosaki amepewa PhD ya heshima ya masuala ya entrepreneurship. Yaani anafika anaalikwa kila mahali kwenda kufundisha jinsi gani ya kuweza kukuza uchumi. Tuna watoto wengine, mna vijana wakubwa wakubwa wamemaliza vyuo wanahangaika na bahasha. Tuwapeni vitabu. Ukialikwa kwenye harusi, toa zawadi ya nini? Kitabu. Usihangaike na vyombo. Peleka nini jamani? Peleka vitabu, watu wasome, maisha yao yabadilike. Yes. Mimi waambieni, mkitaka kuwa powerhouse TCRA, tuwe na idadi kubwa ya wasomaji wa vitabu ndani ya TCRA. Mtakuwa taasisi namba 1 nchini hapa. In terms of money, in terms of consultancy, yani mambo yote yamekaa vizuri. Mambo yote yamefichwa kwenye vitabu. Lakini bwana mmoja akasema ukitaka kumficha jambo Mwafrika lifanyeje? Liandike. Mkurugenzi aligusia wakati anasema hapa mwanzoni. Kwa hiyo tuigeuze hiyo methali, ukitaka jambo walijue wa Afrika liandike. Kwa sababu tumeamua kusoma. Ukifika nyumbani kwangu, mtoto wangu wa kwanza nilimwanzisha kusoma vitabu akiwa na miezi 9. 9 months. Akaanza kusoma vitabu. Alikuwa anachana chana mwanzoni, sasa hivi ana miaka 3. Ukimnyang'anya kitabu analia. Kwa sababu gani? Akiingia chumbani anakuta kuna vitabu. Akirudi sebuleni anakuta kuna nini? Mama yake ameshika vitabu, baba yake ameshika vitabu, na yeye anapiga vitabu. Anapiga nondo. Unaona? Sasa tuwaanzishie watoto wetu kusoma wakiwa bado wadogo ili tabia ziweze kuzama mapema. Mimi ndivyo nilivyofanywa na baba yangu. Kijijini kule kulikuwa hakuna umeme, hakuna TV, at least vitabu vilikuwepo pale. Shule ya kata, lakini ilikuwa inatoa number 1 wilayani. Kwa sababu gani? Hivi vitu. Ukisoma vitabu unapata satisfaction. Ni starehe kubwa. Ni sawa sana kucheza mpira. Kuna watu ambao wanaishi maisha yao duniani kwa kucheza mpira, si ndio jamani? Lakini pia kuna watu wanaishi maisha yao kwa kusoma. Unaposoma kitabu cha kwanza ni kama unachemsha maji, yanafika degree 20. Unasoma kitabu cha pili degree 30. Unasoma kitabu cha tatu degree 50, sawa? Yaani hizo centigrade. Nyinyi mmesoma physics. Ukifikisha 90 degree bado ni maji tu, si ndio? Sio vapor. Ongeza nyingine 99 bado ni maji tu. Lakini ongeza 1 degree kutoka 99 kwenda 100. Maji yana turn from liquid to what? To vapor. Ile vapor ina power mara 1000 kuliko maji. Na ndio maana usistop hiyo chain ya kusoma. You are changing. You are changing. Itafikia mahala fulani utashangaa. Kama jamaa mmoja alisoma kitabu akapiga kelele, alipomaliza kusoma akasema I shall never be poor. As we speak today, yule jamaa anamiliki chuo kikuu kinaitwa Covenant University. Mmeshakisikia Covenant University? Nation.
Think and Grow Rich. Kitabu kimeandikwa kufanyia utafiti kwa miaka 25. Fanya hiki kitabu, kitakusaidia sana. Na wala mnaotaka kuwa na mambo yako kuwa first class kwenye kila jambo unalofanya, soma kitabu cha Magic of Thinking Big. First class in everything. Ukienda kununua nguo una 100,000, usirudi na nguo 20 za bei nafuu. Chukua nguo mbili tu za maana, quality. Alafu hizo ndio zitadumu sasa. Hii ya kununua nunua vya 5,000 5,000 vingi ndani wiki mbili hazifai tena. Au mnasemaje? Hata migahawa ya chakula. Ukienda kwa mgahawa mzuri unakula chakula, si unaenda kwa sehemu nyingine hata ukisahau simu huwezi kuikuta. Kwa hiyo hiki kitabu kinafundisha umuhimu wa kwenda first class kwenye kila kitu. Magic of Thinking Big. Hebu naomba sema Magic of Thinking Big. Yaani unafikiria vitu vikubwa hata unavyotembea tu watu wanaona huyu mtu ana mawazo makubwa huyu. Kama unaumwa, njia mojawapo ya kutaka kupona haraka, uwe na malengo makubwa. Ukiwa na malengo madogo madogo, ugonjwa unakubeba mara moja. Msema leo, have big dreams. Big dreams na uforce mwili kutengeneza energy, kutengeneza immunity ili uweze kuperform, kutimiza malengo yako. Na ndio haya mambo haya. Watu wasio na malengo wanatembea polepole. Hana sehemu ya kwenda. Ila watu wenye malengo yao wanatembea haraka haraka. Hivi vitu, hii ndio siri ya wazungu sasa. Yaani wazungu wanasoma. Yaani hiki kitu ndio kimewabeba wazungu. Hizi ni siri. Zamani hivi vitabu vilikuwa vimefichwa. Angalia mwendokasi. Mwendokasi watu ambao walichukua tenda ni Wajerumani. Ila ma subcontractor ni wa China. The brain work in German, the hard work in China, si ndio? Kwa hiyo watu wameamua kubase kwenye brain work na ndio wanaolipwa hela kubwa. Ndio dunia ilivyokaa. Mimi niliwahi kufanya kazi mgodini nilipomaliza form 6. Pale mgodini wale wanafanya kazi ngumu sana wanaenda underground. Kuna kipindi fulani waligoma watu underground. Kwa nini walioko ofisini wanalipwa hela nyingi kuliko wanaingia underground kwenye joto, kwenye shida? Alikuwepo mzungu mmoja superintendent, akamwambia, akamwita mtu mmoja kutoka ofisini. Akasema, do you see this man? Huyu kumreplace is very difficult kuliko nyinyi mnaoingia kwa underground. Kwa hiyo ina maana, yani contribution yako ni kubwa kiasi gani ndio kinachomata, ndio payment. Na huko dunia ndiko tunakoenda sasa hivi. Itafikia hapa TCL mtatofautiana mishahara wote. Kuna system inakuja itakuwa na kutrack jinsi unavyofanya mambo yako. Yeye unashangaa mwenzako anapiga milioni 25 alafu wewe unakula 700,000 tu. Alafu ulalamike. Dunia inabadilika sana. Ndiko tunakokwenda. Kwenye issue ya mambo ya leadership, kuna mtaalamu wa leadership anaitwa Maxwell. Huyu hapa kwa miaka 40 yeye amejikita tu kwenye leadership. Anafundisha sheria 21 za uongozi. 21 laws of leadership. Jinsi gani ya kuwa kiongozi. Kuna watu wengine unakuta tu ana house girl, anamsumbua, yani anamsumbua kweli nyumbani, mmoja tu. Sasa unafundishwa jinsi gani ya kudili na watu. Jinsi gani ya kucreate momentum. Umeona? Kwenye maisha, jinsi gani ya kubuild trust kwa watu. Namna ya kutengeneza team. Haya ndio mambo. Unajua kwa mfano, kuna watu wengi mnatamani mfanye biashara hapa. Lakini unataka kufanya kazi peke yako, kila kitu wewe tu. Unatakiwa wape kazi watu wengine huko, si ndio? Jinsi gani ya kutengeneza team. Kitabu hiki hapa. Na kama unataka kupata mauzo sasa kwenye baadhi ya mambo yako ya biashara, soma kitabu cha masuala ya mauzo, Sell Like Crazy. Mauzo. How to get clients. Kuna watu wana biashara hapa, wamepamba duka, wamelipamba duka, hamna watu wanaokuja kununua vitu pale. Mfanya kazi huyo. Kila mwezi anachukua mshahara ndio anaweka dukani kwake. Wafanyakazi wanakula mshahara, wanakula kila kitu pale. Baada ya muda anafanyaje? Anafunga lile duka. Wale wenzake kazini akamwambia bana, na duka bana, na duka la nguo bana. Ameshafunga siku nyingi, si ndio? Hakuna mauzo. Tujifunze kutumia internet. Hiki kitabu kinafundisha jinsi ya kutumia internet kupata mauzo. Jinsi ya kufanya selling. Hii ndio skill ya kwanza kwenye business. How to sell. Kuna watu hapa wengine wanakaribia kustaafu hapa. Msije mkadanganya umri jamani, kwamba umri wa kustaafu bado, si ndio? Unajua ukistaafu ndio raha sasa. Yaani hakuna jambo zuri kama kustaafu. Au unasemaje mama yangu kule nyuma? Japani wanasemaga ukifikisha miaka 60 unaingia kwenye golden age. Muda wa kula raha. Baada ya kumefanya kazi kwa muda mrefu, umekusanya, sasa ni muda wa kula maisha, kutembea duniani huko na nini. Umeona? Sasa maandalizi ni sasa hivi. Tangaza vita. Yaani kama hujaridhika, tangaza nini jamani? Tangaza vita, anza upya. Achana na mizigo. Kuna watu wamebeba mizigo mingi sana. Kila siku ni siku mpya. Kuna mwalimu wangu anasema utupatie mkate wetu wa kila siku, sio wa kila wiki jamani. Kuna watu wanabeba mizigo mikubwa sana. Sasa kwanza leo nimekuja na ofa kwa wale ambao utachukua kitabu chochote na ukalipia cash, Nitakupa discount ya shilingi 5,000 kwa kila kitabu. Hiyo ni special offer kwa TCRA kwa sababu ni marafiki zetu na mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tunawapa discount ya shilingi 5,000 kwa watu wakinunua ukalipa cash. Lakini pia kama hauna hela unaruhusiwa kukopa. Hakuna mkopo mzuri duniani kama kukopa kitabu. Huo ndio mkopo bora. Unakopa knowledge. Unataka kuinvest. Mtu akikwambia mwezi wa 4 jambo gani la maana umefanya, mwambie nimenunua vitabu. Nimenunua nini? Vitabu. Na wale wenye watoto wadogo sana miaka 2, mwaka mmoja mpaka miaka 5, nina story books. Vitabu vya story viko 12. Hii ni dozen. Hii ni dozen ya vitabu. Mpe mtoto aweze kusoma. Wakati wewe unasoma vitabu vingine na wewe soma. Na wale ambao kila siku yeye anaonaga matatizo tu, hanaga jambo zuri, kila siku anawaza kulogwa. Kuna kitabu hiki hapa. Think Positive. Sawa jamani? Kuna jamaa wangu mmoja yeye hata gari lake likikwaruzwa anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anajua tayari ameshapita na mimi hapo. Umeona? Kitabu kinasema the power of positive thinking. Jinsi ya kuwa na mtazamo chanya kwenye maisha. Hata ofisini kwako utawapenda wafanyakazi wenzako kwa sababu na mtazamo nini? Chanya. Ikitokea shida usio na nini, ni swala tu la kutani around. Uwe na mtazamo chanya kwenye maisha. Believe in yourself. Hii ndio kitabu. Norman Vincent Peale ameishi miaka 95. Anafundisha jinsi gani hata ya kulala usiku usinzie vizuri. Jinsi gani kuna watu hapa hawalali usiku, wajigeuze geuze tu. Usiku. Asubuhi imefika hajalala vizuri. Kazini anasinzia, si ndio? Sasa hiki kitabu kinafundisha the power of positive thinking. Uwe na mtazamo chanya na maisha. Ukimwona mwenzako amekasirika sana, labda kuna sababu, si ndio? Labda ana matatizo. Uwe na mtazamo chanya. Sio akikasirika na wewe unakasirika. Hapana. Namna gani ya kuweza kufanya. Alafu kuna chapter huku ndani wanafundisha jinsi gani ya kuweza kupona kwa kujiombea mwenyewe. Sawa jamani? Watu wanapona kabisa. Amefanya utafiti, watu wanapona kabisa. Kuna chapter inafundisha healing hiki kitabu. Na mwisho, watu ambao hawana motivation, kuna kitabu chako hiki hapa, How to Get Whatever You Want. Kuna watu tatizo sio knowledge, tatizo ni motivation. Yuko down kama battery imeishiwa charge. Soma kitabu hiki hapa, How to Get Whatever You Want. Very powerful book by M. R. Cope Success Counselor. Anafundisha jinsi gani ya kuwa volcano, uwe kitu cha moto, usio wa kawaida kawaida. Unajua milima ambayo hailipuki na volcano watu wanaizoea, hili ni mlima tu hili, lakini sio volcano. Volcano inalipuka wakati wowote. Na kuna watu wanadhani wanakujua hapa ndani, hamna mtu anayekujua. Au mnasemaje? Ukiamua hakuna mtu anaye, huyu Ngonyani mnayemwona huyu, sio kwamba mnamfahamu. Akiamua hapa wote dunia nzima inamjua huyu hapa. Sawa? Yaani kuna deposit huko ndani bado iko untouched. Swala ni kuamua kufanya delivery. Kuna jamaa mmoja alijua kwenye kampuni siku ya kwanza akaongea na watu 700, ilikuwa ni issue ya marketing. Siku ya kwanza kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Ilipofika saa 4 usiku sauti imegoma. Lakini alivunja rekodi kwa miaka 20. Sometimes unawaambia nyumbani bana, mwezi huu sipatikani, nataka kubadilisha maisha hapa nyumbani. Hapo unasemaje? Yes. Nani amepata kitu mpaka sasa hivi? Nani amepata chochote kwenye hii seminar mpaka sasa hivi? Nyosha mkono, alipata chochote? Ili tuone kama management imefanya jambo zuri. Management unaona watu wako wameenjoy. Hebu mjipige makofi sana. Mjipige makofi.